Haya, nimeambiwa niseme mamoja mawili, nadhani salamu la kwanza ya niseme la pili. Kwanza, shukrani kwa Watanzania wote kwa kutunga mkono kwenye kufanya jambo hili. Mwanzo alipokuja Dr. Abasi na Peter na timu yao kuniambia, kasema sasa itakuwaje, hicho ni nini? Lakini walivyonieleza nikasema sawa, tufanye. Umekubali? Nikamwambia tumekubali tufanye, ila sijui kitu gani kitatokea huko mbele. Basi tumeanza maandalizi, tumeitisha kikao, tumeeleza Watanzania na tukaomba michango. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana wote waliochangia kwenye jambo hili, wafanya biashara na wengine wote. Kazi yote imefanywa kwa michango ya Watanzania. Hatukutumia pesa ya serikali. Pesa yote mpaka tumekwenda Marekani na kurudi ni pesa iliyochangwa na Watanzania. Kwa hiyo kama tunazungumza the real star kwenye hii film ni sote Watanzania ndio tumewezesha jambo hili. Lakini kuwezesha ni moja na production imetoka, film imetoka ni jambo la pili. Tumeanza kuichezesha kule Marekani katika miji miwili. Siku ya kwanza tumemaliza New York. Wakati inachezeshwa mimi sikuona uzuri wa hii picha. Nilikuwa niko na woga kweli kweli. Watanzania wataipokeaje? Inatokaje? Ikoje? Ni kitu gani hiki? Kwa hiyo lakini ilivyotoka na tumerudi nyumbani, ile siku ile ile usiku mpaka tunaamka asubuhi, kuna salamu za watu 300,000 na wanaopongeza hii filamu. Na nilikuwa ulimwengu mzima, sio Tanzania peke yetu, ulimwengu mzima. Tumekwenda Los Angeles, imechezeshwa na kwenyewe tukapata mrejesho mzuri sana. Kwa hiyo hapo nikapata imani kwamba tulichokifanya basi ni kitu kizuri na kizuri kwa nchi yetu. Kufanya jambo kama hili linahitaji kujitoa. Kama walivyosema, nimetumia siku 8 nje ya ofisi, na unajua siku 8 ni wiki nzima nje ya ofisi ya rais, ni muda mrefu sana. Lakini wakati nafanya hili jambo, kuna wadogo zangu, wanangu, kaa nasoma kwenye mitandao, huyu mama baada ya kufanya kazi huko amejigeuza Rambo, amejigeuza Schwarzenegger, anafanya mafilamu huko, ana act. Lakini nikasema ngoja tuone kitakachotoka. Lakini nadhani hasara niliyoisababisha kuto kukaa ofisini kwa siku 8 pamoja na kuto kuhudumia wananchi kwa kipindi kile italipa mara 2000 3000 kwa kuwa na filamu hii. Lakini niwaambie ukweli ni kwamba tumefanya mikutano na watu mbalimbali tukiwa Marekani ambao kabla hawajaiona. Walipoiona kila mtu ananiambia want to come to Tanzania, want to come to Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani ile kazi tulioifanya, muda tuliotumia utakuwa umelipa, na ni matumaini yetu mimi na team tuliofanya hii kazi kwamba itakwenda kuleta matunda makubwa, mazuri, matamu kwa Tanzania. Lakini pia nichukue fursa hii kushukuru sana timu ya production, Peter, John na kundi lao. Haikuwa kazi rahisi. Watu waliniambia weka uraisi wako ofisini, ukija huku wewe ni tour guide, ukija huku wewe ni actress. Uraisi sisi hatuna habari nao. Kwa hiyo nikafanya hivyo. Kwa walikuwa wananituma action moja naifanya mara 10. Wakati mwingine nakasirika, wanasema no, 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 Samia, you have to do it. No. Na uraisi haukuwepo. Kwa you have to do it. Kwa hiyo nikimaliza muza John anasema you have to repeat it. Mungu wangu. Lakini mpaka tumemaliza. Kweli tulitumia muda kwa haraka mno. Siku 8, lakini zilikuwa za hivyo, za mbio mbio. Leo tunashukuru tuna kitu ambacho tunaweza kukionesha ulimwengu ukakielewa, na kwa matumaini yetu kwamba kitaleta matunda ndani ya nchi. Lakini kwa nini Arusha?
Ilikuwa tuanze Dar es Salaam, tukasema hapana, twendeni Arusha. Tumekuja Arusha kwa sababu ndani ya Arusha utalii ndiko ulikojikita. Maeneo mengine pia, lakini kwa kiasi kikubwa Arusha. Tukasema twendeni kule hii sekta inakofanya vizuri. Kwa hiyo tumeanza Arusha. Tukitoka eneo jingine kubwa kwa utalii nchi yetu ni Zanzibar. Kwa hiyo tukimaliza Arusha tunakwenda Zanzibar. Lakini katika safari yetu hii tumetangaza utalii, tumetangaza na vivutio tulivyo navyo vya uwekezaji na kufanya biashara. Na ndio maana jiji la tatu itakuwa Dar es Salaam. Kwa tumetoka Arusha tutakwenda Zanzibar, tutarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania kote filamu hii itakakooneshwa wajitokeze kwa wingi waone. Waone yatakayooneshwa hapa, pengine hata Watanzania hatuyajui. Na moja na hakika mlikuwa hamlijui. Katika filamu hii mtakuta tuna ghala kubwa ya meno ya tembo pamoja na faru. Hizi pembe tumezikamata ambazo zilikuwa zinavushwa kwenda magendo. Ni miaka mingi, mingi sana. Zimehifadhiwa kule kama siri kubwa sana. Lakini tukaona tuseme, tuoneshe, Watanzania waone jinsi wanavyoteketeza wanyama. Lakini si zote zimetoka Tanzania. Nyingine zimetoka nchi jirani, tumezikamata njiani. Lakini na ulimwengu uone kwamba hii biashara, kwa kazi yoyote inayofanywa, hii biashara sio ni kuteketeza wanyama ambao ni tunu yetu. Ni tunu ambayo Mungu alituumbia. Kwa hiyo nayo tumeionyesha, Watanzania mlikuwa hamjui, tumeonesha. Katika filamu hii Peter ananiuliza mnakwenda kuzifanya nini hizi pembe? Nikamwambia tuzifanyeje? Hatuwezi kuchoma, hatuwezi kuuza. Lakini tunaonesha ulimwengu wajue kwamba jambo linaloendelea silo. Kwa hiyo pia hapo tumepeleka credit kwa ulimwengu kwamba Tanzania tumekuwa wa kwanza kusema ukweli, kuonesha na kuonesha kwamba umati wa wanyama unateketea na ulimwengu lazima usimame kufanya hiyo. Sasa nisichambue kila kitu, nisubiri tuone kwa ujumla, na washukuru wote waliochangia kwa njia moja au nyingine kufanya filamu hii itimie leo. Ni zawadi yetu, ni zawadi yangu kwenu wa Tanzania. Asanteni sana.